Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, amma ba'du. Ndugu zangu Waislamu, leo YouTube yetu hii ya kwanza ambayo itafuata ya pili, itafuata ya tatu. Nia kabisa ni kuwashawishi na kuwashauri wale watu wanakuwa na makundi ambayo makundi yale hayendi katika utaratibu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hayakufuata utaratibu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hakuwapa nguvu, hawakutia nguvu maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa makundi hayo tunaomba, hata kama wewe wenyewe wanajiona wana manufaa makubwa ya kidunia, lakini tunashauri kwamba makundi hayo kuanzia sasa waanze kuyavunja, ili tuje katika maneno ya Mtume Muhammad, tuje katika maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema waktasimu bihablillahi jamian wala tafaraku. Mwenyezi Mungu anatuambia tushikamane katika kamba ya Mwenyezi Mungu na wala tusifarikiane, na haiwezekani tukashikamana bila kufarikiana eti na ile hali kuna makundi yako mengi, kama alivyosema Mtume, yatakuwa mengi makundi yatakuwepo, na umma wake utakuwa una makundi mengi, lakini kundi ambalo linalotambuliwa na Mtume Muhammad, kundi ambalo linatambuliwa na Mwenyezi Mungu ni kundi moja. Na hili kundi tunasema mara zote kwamba lazima liwe kundi ambalo kwa kundi hilo ameliasisi mwenyewe Mtume. Hawezi kuondoka bila kuacha kundi. Mtume hawezi kuondoka bila kuacha kiongozi. Mtume hawezi kuacha bila kuachia umati wake pahali pa kushikamana. Allah anasema tushikamane. Na Mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam katika kushikamana huko alisema taraktu fikum thaqalaini, nimekuachieni vizito viwili, kama mtashikamana navyo hivyo vizito viwili, kama sharti, kama mtashikamana navyo. Tukaona maneno ya Mtume ni ya busara, maneno ya Mtume yana haja ya kufuatwa. Tukashikamana na hivi vitu vizito viwili, basi hatutopotea milele. Kwa hivyo hapa Mtume na pia akajulisha kitabu Allah, kitabu cha Mwenyezi Mungu na watu wa nyumba yake. Akatuchagulia vizito viwili, na hii ni kwa amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kitabu na watu wa nyumba ya Mtume. Hivi ndivyo vitu ambavyo sisi tumeachiwa na Mtume tushikamane navyo. Sasa yoyote mwingine atakayeingia hapa hana nafasi, ndugu zangu Waislamu, hana vyovyote atakavyokuwa, vyovyote utakavyomtathmini wewe, lakini umma huu unatakiwa uongozwe na kitabu na unatakiwa uongozwe na watu wa nyumba ya Mtume. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kuithamini nyumba yake alisema pia tarehe 18 mfungo tatu hija ya mwisho, hapa Mtume akiwa amebakiza siku 42, 43 afe, 44. Yani ni muda mfupi umebakia muda wake ni muda mfupi sana, ili naye aingie ndani ya mauti. Akasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pahali panapoitwa Badri Kum, akasema akawaambia maswahaba walikuwepo wengi tu, hata kina Saidina Ali, Saidina Umar alikuwepo, Saidina Uthman alikuwepo, masaidi wote walikuwepo, wengi walikuwepo. Mtume akawaambia maneno yafuatayo, na maneno haya ndugu yangu Muislamu, inatakiwa na wewe uyatathmini, uyape uzito wake, uyape heshima yake. Na wewe ambaye unaongoza taasisi ya kusema kwamba na wewe una kiongozi, umewachagulia watu kiongozi, si aliyomchagua Mwenyezi Mungu na mtume wake. Umechagua wewe kiongozi na ukawaambia kwamba sisi tutafuata huko, kinyume na maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume alisema hivi Badri Kum, uwanjani, masaidi wote wakiweko pale, aliwaambia Waislamu, aliwaambia hivi, aliwaambia nimekuachieni vizito viwili, kama mtashikamana navyo hamtopotea milele. Nimekuachieni kitabu na watu wa nyumba yangu. Kwa hivyo sisi tunatakiwa tushikamane kwa mujibu wa maelekezo ya Mtume, sio kwa maelekezo ya mwingine aliyokuwa si Mtume, kwa mujibu wa maelekezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kitabu na watu wa nyumba yake. Sasa wewe na mimi kama tutashika upande mwingine, hii itakuwa ni balaa yetu wenyewe, lakini sisi tumetakiwa kushikamana na kitabu na watu wa nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akawaambia tena hapo hapo Badri Kum, siku hiyo hiyo akawaambia, yoyote ambaye mimi amenikiri kwamba ni mtume wake, yoyote ambaye mimi amenikiri kwamba ni mtume wake, basi wakati nikiondoka mimi, huyo Ali ndiye atakayekuwa ni mrithi wangu. Amkiri vile vile kama alivyonikiri mimi kwamba ndiye mtume wake. Sasa nikiondoka, Ali ndio atakuwa atashika nafasi yangu mimi. Kwa hivyo kiongozi atakaoongoza nyinyi atakuwa ni Sayyidina Ali na nyumba ya mtume pamoja na kitabu. Hivi vitu ndio vya kushikamana na sisi. Akasema tena, Musa alayhi salatu wasalam, Musa alikuwa na ndugu yake Harun. Wakati alipoondoka Musa, mahali akiondoka Musa, akamwambia mahali akiondoka Musa anaishika nafasi hiyo ni Haruna, na huyu Ali ndio Haruna wa umma huu. Haruna wa umma huu basi ni Ali bin Abi Talib. Hayo pia akawaambia. Sasa ndugu yangu Muislamu, wewe ambaye hauyataki haya, unachagua kiongozi kutoka mahali pengine kinyume na maneno ya haya, kinyume na maelekezo haya ya Mtume, hii itakuwa kwako ni hatari. Na tunasema makundi sasa hivi yako mengi kama alivyosema mwenyewe Mtume, lakini kundi litakalokubalika ni hili moja, na Mtume ameshalichagua na ameshalisema na kiongozi ameshataja. Na mwisho akasema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akasema, Mwenyezi Mungu, mahali hapo hapo wakiwepo maswahaba wote, akasema Mtume, Mwenyezi Mungu, mtie nguvu yoyote atakayemtia nguvu Ali, yaani atakayeutia nguvu utawala wa Ali, basi na yeye Mwenyezi Mungu mtie nguvu, na mpige vita yoyote yule ambaye atakayempiga vita Ali. Wakati mimi nikiondoka akashika Ali, basi yule ambaye atapiga vita na wewe mpige vita. Maswahaba wakaitikia amin. Hapa sasa ndio Mtume anatuachia uongozi na anatuachia kila kitu. Sasa ndugu yangu, wewe kwa bahati mbaya ukajikutia kwamba umechagua vingine. Sasa umechagua vingine, umechagua shekhe mwingine, umechagua imamu mwingine, umechagua kiongozi mwingine. Sasa hapa umeingia katika makundi, unatufarakisha na sisi tusifarikiane, tunatakiwa tuwe ndani ya kundi hili moja. Waktasimu bihablillahi jamia wala tafaraku. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sikiliza anasemaje? Anasema hivi, anamwambia Mtume, kuli, sema uambie hao watu wa makundi na waliokuwa hawamo ndani ya makundi, waambie in kuntum tuhibuna Allah, ikiwa kweli nyinyi mnampenda Mwenyezi Mungu, fatabiuni, basi nifuateni mimi. Allah anamwambia Mtume atuambie sisi maneno haya kwamba kweli ikiwa kweli tunampenda Mwenyezi Mungu, basi sisi tumfuate Mtume. Yuhibullahu, atatupenda Mwenyezi Mungu, atakupendeni Mwenyezi Mungu, wa yaghfir lakum dhunubakum, na atakusameheni madhambi yenu. Kumfuata Mtume kwanza, Mwenyezi Mungu atatupenda na atatusamehe madhambi yoyote atakayefuata kauli ya Mtume. Na kauli za Mtume ni hizi nilizozitanguliza, na maneno yake ni hayo. Yaghfir lakum dhunubakum, atakusameheni Mwenyezi Mungu madhambi yenu. Wallahu ghafurun, Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kusamehe, arrahim, tena alikuwa mpole. Kusameheka lazima umfuate Mtume. Kwa hivyo haya makundi sasa yanatakiwa yatathmini haya maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakishatathmini sawa sawa, wavunje makundi, makundi yavunjike. Na wale watu ambao wanaongozwa na haya makundi, viongozi wa makundi haya wanawajibika sasa kuwa na fikira mpya, kuwa na fikira mpya. Maelekezo ndio haya, na kama kuna maelekezo ambayo yanayofaa kufuatwa, kama yuko mwingine ambaye anayefaa kufuatwa kwa maelekezo ya Mtume, sio kwa kubabaisha babaisha, sio kusema ilikuwa hivi, ilikuwa hivi, ilikuwa hivi. Kwa maelekezo kama haya, Mtume kamchagua Ali mbele ya masahaba wote wapo na akamwombea dua. Sasa kama yuko mwingine amechaguliwa na Mtume na akaombewa dua, basi tuleteni tumwache huyo Ali tukamate mwingine, lakini vinginevyo tutaingia katika makundi, ndugu zangu Waislamu. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, haya ndio maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tena Allah anasema, qul atiu Allah, sema we Muhammad, mtiini Mwenyezi Mungu wa rasulahu, na mtume wake. Fa in tawallau, kama mtapanyongo mtakataa, fa inna Allaha, kwamba hakika ya Mwenyezi Mungu la yuhibbul kafirin, hawapendi makafiri. Watu wanaosikia maneno ya Mtume, watu wanaosikia maelekezo ya Mwenyezi Mungu, watu wanaosikia anazungumza vipi Mtume, anapewa nguvu za kutuamulia sisi, halafu wasifate wakafata vingine, basi hawa Mwenyezi Mungu moja kwa moja anawaingiza maneno yake ni haya, fa inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu la yuhibbul kafirin, hawapendi makafiri. Ni ukafiri kuacha kufuata maneno ya Mtume ukaingia mahali pengine, ndugu zangu Waislamu. Na sisi tunataka katika ulimwengu huu tuwe watu tunaokubalika, tuwe na nguvu, tuwe na heshima. Lazima tulikiri la kushikamana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, vinginevyo itakuja kuwa majuto siku ya Kiyama. Siku ya Kiyama tunaambiwa kwamba watu wataingia motoni, alafu atakwenda kumkamata Ibilisi kwamba wewe Mwenyezi, tunakuomba Mwenyezi Mungu huyu umpe adhabu marudufu zaidi kuliko sisi, huyu ndio katupoteza. Ibilisi atasema, ala, nimewapoteza mimi tena? Kwani nyinyi hamkujua vitabu? Nyinyi hamkupata mitume? Watu mitume na vitabu yote hamkusikiliza, mmekuja kunisikiliza mimi kwa propaganda. Sasa bana, mimi na nyinyi wote bana, twendeni motoni tu.
Kwa hivyo wataingia motoni. Na wewe unayemfuata shekhe wako ambaye anakwenda kinyume na utaratibu huu wa kumtii Mtume na utaratibu huu wa kumtii Mwenyezi Mungu, lakini wewe ukamfuata kwa sababu yeye ana pesa na wewe pengine anakuchotea kidogo. Sasa ukimfuata siku ya Kiyama utaingia motoni wewe pamoja na yeye. Halafu utakaposema, utakamwambia kwamba bana Mwenyezi Mungu huyu mimi ananipoteza, shekhe wako ndio atakayekwambia maneno haya haya kwamba bwana we, mimi wewe sikukupoteza. Maneno yalizungumzwa, kitabu kilikuwepo na wewe ulikuwa unakisikia. Je, vipi tena mbona unanitupia mimi? Kwani wewe hukufikiwa na kitabu, hukufikiwa na maneno ya Mwenyezi Mungu, hukufikiwa hata na watu waliosema tu kwamba afuatwe mtume, afuatwe Allah alipomchagua Ali, wewe hukusikia? Hakusikia yale maelekezo? Kwa hivyo atakwambia bana, wewe ni wako wewe mwenyewe bana, mimi nilipiga propaganda tu ya kutaka maisha ya dunia. Basi maisha ya dunia nimepata, nimekwisha. Sasa leo unanikamata mie, mimi hatukamatani bwana, twende, wewe utakwenda kwa yako na mimi nitakwenda kwa yangu. Hii ndio hali itakavyokuwa ndugu zangu Waislamu. Kwa hivyo ya Rabbi, tunakuomba Mwenyezi Mungu tujalie tushikamane. Waktasimu bihablillahi jamia, shikamaneni katika kamba ya Mwenyezi Mungu, wala tafaraku, na wala msifarikiane. Kuanzia sasa kila mmoja aitizame nafsi yake. Kinachotakiwa kwetu sisi tuanze kuikiri nyumba ya Mtume. La kwanza hilo, tuanze kuikiri nyumba ya Mtume, tuanze kumkiri Sayyidina Ali kwamba ndio kiongozi wetu. Yatakayobakia yote hayo yatakuja baadaye, lakini kwanza tuyape heshima maelekezo ya Mwenyezi Mungu na mtume wake. Mtume ametuchagua na ametuambia Qur'ani na kitabu. Tukishika Qur'ani na watu wa nyumba ya Mtume, tushikamane na kauli hiyo. Akatwambia ametuchagulia Mwenyezi Mungu Ali kuwa ndio kiongozi wa umma huu, tushikamane na hilo. Tena akasema kama mtashikamana na Qur'ani, mtashikamana na haya yote haya, mtashikamana, hamtopotea milele. Hii ndio guarantee. Je, yuko mwingine ambaye tumeambiwa na Mtume, ambaye tumeambiwa na Mwenyezi Mungu, tukishikamana naye hatutopotea? Kama yuko basi elezwe, tuelezwe, mashekhe tuelezeni. Kama yupo aliyoambiwa, aliyosema Mtume kwamba tukishikamana na huyo, maanake huyu hawa akawatia guarantee kitabu cha Mwenyezi Mungu, watu wa nyumba ya Mtume, Ali ndugu yake Mtume. Isitoshe yeye anasema huyu ndio Haruna wa umma huu, akiondoka yeye akae huyu, kwamba ndio Haruna. Yote hayo kasema Mtume. Sasa ikiwa kuna kauli nyingine, kama kuna kauli nyingine basi mashekhe tuambieni, vinginevyo tushawishini, tushaurini, tushikamane katika kamba ya Mwenyezi Mungu, ndipo tutakapopata heshima ndugu zangu Waislamu. Kwa hivyo tunamalizia hapo kwamba lazima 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 tushikamane na watu wa nyumba Mtume, tushikamane na kitabu cha Mwenyezi Mungu kama alivyosema Mtume. Tukishikamana na hivyo hatutopotea milele. Lan tadhilu abadan, lan tadhilu abadan, lan tadhilu abadan. Kila Muislamu ajue kwamba kiongozi wake ni baada ya kuondoka Mtume, akiri hilo. Hayo hapo ndo tunaondokea. Wakishakiri Waislamu hivyo, itawezekana sisi kushikamana katika kamba moja, kwa sababu ndiyo aliyoitaka. Wale waliokiri hivyo wote waingie katika mstari mmoja. Kwa haya mafupi, ndugu zangu, wasalamu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.